Anaikubali sana mkwaji wewe, lazima upige.
Ngoma lake noma sana.
Sio kampokonya, kampokonya.
Ah, ndo inavyotamkwa hivyo, sio?
Bwana wewe, inausa
You know South African, so KH ile Kampokonya, baada ya kusema Kampokonya inakuwa kama Kampokonya, but ni Kampokonya ile.
Eh. Kwani S1RHOLLY wewe ni South Africa ama?
ndio sana.
I'm a Tanzanian.
So why? Kwa nini una promote like hiyo ki South Africa kama ambavyo unazungumza?
No. I'm a Tanzanian but also half South African. Lakini I'm born and raised in Tanzania. So na kila nafasi ya kujivunia I'm a Tanzanian.
Yeah.
Alright.
Yeah.
Yeah. Noma sana. Unajua S1RHOLLY bana alivyokaa. Anasema ni Mtanzania lakini be honest haufahamu. Yaani mtu anaweza asijue kama Mbongo. Mzee wangu.
Come on, man.
Yo, for sure. Na hiyo inakutengeneza kuwa ndio hyper ambao unatajwa kwamba wewe ni hyper wa mwenye level ya kimataifa zaidi ukifanyia comparison mahyper wengine Bongo.
Yeah, definitely, yeah. Kama kuna hype anafanya hype game Bongo ambayo imeenda nje ya mipaka, I think hawazidi wawili, na katika hao wawili huwezi kuacha kuweka jina langu namba moja, because I've been all over East Africa. Apart from East Africa, I've been South Africa, and naweza kusema sijui ni nini kinaweza kutofautisha, lakini sio mwonekano wangu tu ndo unanifanya kwa international.
Yeah.
Kazi yangu pia inaongea.
Kazi, of course. Bana S1RHOLLY, heshima sana kwako mzee. Tunaenda maeneo mbalimbali huko mzee, tunaona kazi yako, kazi nzuri. Ndio maana leo tukasema mwanetu apite hapa kwenye Flava kidogo, tupige naye mastori. S1RHOLLY, unajua tunakutana na vingi huko maeneo.
Oh my God.
Haja mahyper ni watu wazuri, lakini hyper akiwa ni mbovu anakuboa mpaka wewe kuwa lile eneo.
For sure, for sure.
Yaani kuna sehemu unataka upate utamu wa ile groove, yani mpiano pale ndo umenoga. Hii anatia maneno pale pale, yani kwenye maneno anatia maneno. Unashinda kujua usikilize wapi. Yaani umsikilize yeye, toka hapo nyamaza.
Boring, bro.
Bwana, S1RHOLLY, kutoka kwako mwanangu, wewe ni mtu ambaye unafanya poa sana kwenye hii kitu mwanangu.
I appreciate, bro.
Hivi unagundua vipi huu ni muda sahihi wa kuingiza sauti yako bila kuharibu groove ya piano?
There is a quality of good hype man.
Yeah.
Lazima ujue wapi unatakiwa kuongea, wapi unatakiwa ukae kimya, wapi to sing along. Huwezi kuhype wakati msanii anaimba, yaani huwezi kupandishia maneno juu ya maneno.
Yeah. Yeah.
Sasa sio kila mtu anayefanya hype anaweza ku understand iko kitu. That's why I said there is a quality of good hype man. So if you learn your craft very well, sidhani kama utajiuliza sehemu gani ya kufanya, sehemu gani ya kutofanya, because you already know.
Yeah, yeah. Hakika.
Yeah, definitely like that.
Noma sana. Link up yako na magiant wa muziki, mimi nasema barani Afrika, mtu kama Musa Keys, DJ Maphorisa, nimeona kuna baadhi ya picha mna ball pamoja.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua connection ilianzia wapi na ukaribu wako wewe kwao as a hyper, lakini vile vile mimi namjua S1RHOLLY back in the days alikuwa na dance na unaimba pia.
Definitely, man. So starting with Musa Keys, it was way back when I was just a dancer. Na mi ndo dansa wa kwanza ambapo msanii kutoka South Africa direct anakucheki kwamba oya, nakuja Bongo, let's link up.
Really?
Definitely, me and Musa Keys, bro, that's how it's happened.
Okay.
Like, I post my video on Instagram, then he DM like, bro, this has been my most favorite DJ video, so please send me this. Tukaanzia hapo, tukalink up hapo. Kwa at the time wanabukiwa kuja Tanzania, also ananitext, bro, I'm coming Tanzania, let's share the stage.
Alright.
Heshima sana.
So we link up.
Yeah.
Na naweza kusema from there, after Musa Keys performance, Amapiano give me life, bro.
Yeah, sure, for sure.
Maphorisa?
And probably at the time I become an MC, like a hype man. So ikawa wherever big event happening, you can't stop mention my name.
Yeah.
So kila event inavyokuja, so direct, so msanii anakuja kutoka South mkubwa yo, kwa sababu anaambiana ukienda Tanzania kuna jamaa anaitwa S1RHOLLY, ukienda Tanzania kuna jamaa anaitwa S1RHOLLY.
Yeah.
So I think 99% of South African artists and DJs came in this side, they already know who am I.
Yeah.
Wanakufikiria wewe mzee.
Bro, they already know who am I, bro.
Yeah, sure. Definitely.
Ai.
S1RHOLLY, ulishia kutokea Imejikuta tu inakubidi kulazimika kuokoa show ambayo ilikuwa kama imepoa, yani crowd yani kama imelala hivi mwanangu.
Yeah, man. Hatari.
Lakini kushika mswaki pale watu hoya.
Hatari.
Ilikuwa vipi mzee wangu?
There is a scenario kwamba msanii kutoka nje anatakiwa aje kuperform, alafu mpaka siku ya event msanii hajapanda ndege.
Yeah. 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 Eh bana.
Ushanielewa hiyo pressure inapokuwa?
Yeah, yeah.
And pressure ikianza kwa mashabiki, ikianzia kwa promoter, haelewi anakuja kufanya nini.
Yeah. Ah.
And they say, "Yo, relax, kululeka wewe.
Yeah.
I got this." At the time I get on the stage, nimeshuka stejini saa 9 kama na nusu hivi.
Yeah.
Yani hata wale mashabiki hawakuwaza tena kwamba kulikuwa kuna msanii anatakiwa kupanda.
Yeah. Imagine.
Everybody was crazy.
Wow.
So nobody care about kwamba kuna msanii au nini.
Yeah, yeah.
We're almost done, so it's happening.
Kaibeba show naambiwa. La sivyo kingeumana kama iliyotokea kwa Kizz Daniel, unakumbuka ile?
Yeah. Eh? Hatari.
Ile noma ile.
Hatari.
Noma sana.
Yeah.
So S1RHOLLY, una mingle na wasanii wengi as we talk kwamba una wakubwa South Africa na mataifa mengine kadhaa.
Yeah.
Niliona pia safari yako kwenda Rwanda, Kigali ile. Ilikuwa noma sana, was amazing.
Yeah.
Nataka kujua hawa wasanii wakubwa ambao una link nao hapa Bongo wanapokuja ama kwenye story zenu, list ya wasanii ambao wanawa appreciate na wanaona kama tishio kwenye mataifa yao ni wakina nani?
Yeah. Bwana, mziki wa Bongo Flava au wa kutoka Tanzania kabisa umefanikiwa kupenetrate sehemu tofauti tofauti. Nikisema hivyo huwezi kuacha kutaja jina la Diamond Platnumz. Wherever. Like from Tanzania, the face of Tanzania music ni Diamond Platnumz. Kwa kila mtu anatamani kufanya kazi na Diamond kwa sababu wanaamini hata kimziki East Africa, Tanzania ndo soko kubwa lilipo. So that's why you see most of South African artists hata wakipewa nafasi ya kuulizwa unatamani kufanya kazi na nani, hawezi kuacha kutaja Diamond.
Yeah.
Pia nimepata bahati at the time nipo Rwanda, nilikuwa nakaa, nimekaa apartment nilikuwa nakaa ni karibu na anapoishi The Ben.
Okay.
The Ben.
Yeah.
Yeah, so The Ben, Kevin Kade, wale watu wote wale ambao ni A-list kutoka Rwanda ni watu ambao pia na mahusiano nao ya karibu.
Yeah.
So hata ukiangalia perspective zao za mziki wa Tanzania bado ipo kwa Diamond, lakini big time shout out to Marioo also.
Yeah.
Amekuwa ni miongoni mwa wasanii waliopewa sikio upande ule wa Rwanda.
Yeah. Yeah.
So we really appreciate the movement where the bros wanaofanya. Yeah.
Yeah.
Noma sana, unamtaja Marioo. Tulikuwa na event last time ilikuwa masaa, I mean ile ni tulikuwa wote S1RHOLLY.
Yeah. Tips Coco.
Wapi beach gani? Coco, of course Tips, yeah.
Tips, yeah.
Nataka kupata comment yako wewe kama hyper na kama mtu ambaye unahudhuria of course kwenye clubs na nini na sehemu za starehe.
Yeah.
Ngoma za Marioo zinapopigwa reaction huwa zipoje? Kwa sababu mimi binafsi, mimi kama mchambuzi na mtangazaji nikizisikiliza mzee wa kazi na mdaktari, nikizisikiliza naona jamaa anatengeneza hit song fulani ambazo zikipigwa club lazima upagawe.
Now, doctor. Now. Yeah. Definitely, yeah. Sijui kitu gani ameweza au ni njia gani, lakini naweza kusema anaelewa mziki wake anamtengenezea mtu gani. So wherever you play Marioo song in the club, yo, it's super crazy.
Yeah.
I'm glad kwamba tulikuwa hivyo wote siku ile siku.
For real.
So you saw it, the reaction of the people when they, but the song is crazy, man. Just imagine wherever you, hata kama tusiongelee ushabiki, ikipigwa nyimbo ya watoto, what
Pombe. It's crazy, yeah.
you get me? Yeah. So kwenye production ya mziki wa Marioo jamaa ameweza.
Tuliongea jana Codex, yeah.
Yeah, tulizungumza. So lazima production ni mtu aachwe. S1RHOLLY, uwezo wako ni mkubwa sana mzee wangu, hasa nimeshuhudia ukipiga ukiwa una change, ukiwa unapiga lugha ya Kizulu pale ndo yani pale ndo unamaliza kila kitu mwanangu.
Ndio wanapoteketeza hypers wengine pale.
Yani pale ndo unamaliza kila kitu mwanangu. Siku moja nilikuwa maeneo wakati jamaa tu alikuwa bidada mmoja.
Pale ndio wanapoacha ndala.
Yeye akaniambiaje? Ukaka bwana, Huyu mwamba unajua kapiga school moja inaitwa Main, sijui Green Green nini huko. Lakini jinsi alivyotulia hapa Mnyamwezi anapiga, yani unaweza ukasema si mbongo. Nikasema ya sasa hii inaonyesha kwamba jamaa kazi yake imenani. Yani hadi kuaminisha watu kwamba watu wanaamini mchizi mzuri na vitu kama hivyo.
Oh, super hard.
Inawezekana ikawa hii ndo silaha yako mwanangu.
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu I'm the first amapiano MC in TZ.
Okay. Yeah.
Yani mimi ndo nimewaaminisha watu kwamba kwenye piano we move in this way.
Yeah. Yeah.
Ko wherever the boys come, I'm their father.
Yeah.
They can tell me what to what. I'm their father.
Lakini hii haijamweka S1RHOLLY kwenye boundaries kwamba yeye ana knowledge ya muziki, anaweza kucheza na ngoma zozote zile.
Definitely. For example, at the time nimeenda South Africa, kwa club moja inaitwa Enzo.
Yeah. Yeah, yeah.
Huwezi kuamini, sikuenda South Africa nikasema direct I'm a piano MC.
Yeah, yeah, yeah.
No, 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 no. I said like, what you can do?
Yeah.
So every genre I can go with.
Naangamiza.
So I start with the Afrobeat. Yani gig nilopata ilikuwa ni kwa ajili ya Afrobeat.
Afrobeats, imagine.
So ningesema I'm just a piano MC, manake nilikuwa sina kazi tena sasa.
Yeah. Umejifunga. Yeah.
Yeah, but sio huko tu, hata Kisingeli kaka.
Ah, S1RHOLLY we.
Bro, seriously.
Hivi S1RHOLLY, hii kitu ina ukweli, tulidiscuss siku moja na ndugu yangu Haja hapa.
Yeah.
Alikujaga DJ hapa. Anapiga sana ukanda huu bwana, ushuani huu Masakini nini, Haile Selassie Road, anacheza sana mitaa ile. Akatuambia bwana, unajua kwa nini Bongo Flava kule hazili? Oje kule watu wanataka kupop mashampagne. Hivi imagine Bongo Flava ipendeze yani hivyo vitu. Ah, mimi na mwanangu tukabaki huu.
I don't think so.
Yeah.
Hapana. Kwamba Bongo Flava inafanya usinywe pombe.
Yani haina unyama ule yani.
No, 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 no.
Yeah.
Bro, tumeongelea hapa nyimbo za Malioni, mziki gani
Yeah, Bongo Flava. Yeah.
zinapigwa, zinahiti, hazihiti?
Yeah.
Zinaiti noma.
Ukienda huko Maozalima ni Bongo Flava yanapigwa huko.
Yeah.
So maybe ni ufinyu tu wa DJ mwenyewe ambaye anajifungia iko kitu, lakini sio kwamba Bongo Flava haipati nafasi.
Yeah. Unaenda mbali wanasingizia au na wazile sehemu bwana, wanadai bwana hapa zilie piano tu hapa, zilie za Kinyamwezi tu.
Come on man, it's not like that.
Ah.
Hapana, haiko hivyo.
Tupanga, tumepangwa.
Okay.
Yeah.
S1RHOLLY, ukitazama industry yenu nyie, hyping, wako wengi wanafanya.
Yeah, yeah. Kweli.
Ni nani unamuona anajitahidi na kuna changamoto gani ambazo wewe as a international hyper unaziona kwa hypers wengine wengi Bongo?
Most of people, they don't know the craft very well. 80% ukimuuliza mtu kwa nini una hype au imekuwaje umekuwa hype man, hana sababu ya maana. Yani kwamba tu, oh, mimi ilitokea napenda muziki fulani nika hype. So kutokana na kutojua nini lengo lako wewe la kuwa hype, kwa hata movement yako hiyo haiwezi kuwa kubwa. Au nakosea?
Sahihi, sahihi.
So hii ndio changamoto kubwa. Watu wengi kutokana na kutojua yeye nini anataka, hawezi kujua the quality of good hype man.
Yeah.
Una hype kwa kwenye nani fulani vitempo fulani ya kawaida, lakini hypers wengi naona ile kelele ni
That's why I came back. There is a quality of good hype man. Kupiga kelele haikufanyi uonekane the good hype man. You should have knowledge of music.
Yeah.
Kwenye knowledge of music ndio unarudi kule, utajua wapi kwa kukaa kimya, wapi kwa kuongea, wapi kwa kuliacha biti, wapi kwa kuflow. Kwa sababu ukianza kupiga kelele kuanzia saa 10, ashumu umepanda kwenye stage saa 6 mpaka ikifika saa 10 hiyo sauti sishakauka kaka.
Yeah. Yeah.
So the quality of good hype man inabidi watu wazijue. Ukishaweza kuzimaster, ziko kama 5. Wakifanikiwa kumaster hizo, it's easy to push our game outside. Ndio maana unaona wanaweza kwenda outside of your boundaries ni wachache, kwa sababu hawajafanikiwa kumaster hiki kitu. Dear hypers, you have to learn the craft. Learn the craft.
Yeah.
Okay.
S1RHOLLY yako na kodi bana hizo, nakwambia zipo kama tano bana. Ukiishi nazo hizo unakuwa mkali. Kuna changamoto kubwa sana ambayo inazungumzwa na watu wengi sana, hasa hayo maeneo kuhusiana na mahyper.
Yeah. Yeah.
Ukiwa kama hyper international hyper ambayo umepata nafasi ya kufanya makubwa sana, kuna hizi story na nishashuhudia kuona kabisa kwamba inafika kipindi ule hyper hawa unaenda kama vipi, watu wako pale wamekuja kuburudika, bwana tajiri fulani sijakuzoea hivyo.
Come on. Don't do like that.
Yeah.
Tajiri fulani sijakuzoea hivyo.
Huu mjadala haupo Bongo peke yake.
Yeah.
I think all over Africa, even Nigerian wanalalamika sana kuhusu hiyo kesi.
Okay.
Lakini yote haya ni kwa sababu mtu anashindwa kujua what are the quality of good hype man.
Yeah.
Kazi ya hype sio kumtaja tajiri au kuomba sijui sijaona hiki.
Mm.
Come on, don't do that.
Meza imekauka huku tajiri.
Never, never, never. That's why ila sometimes we do, when we do the bottle presentation, for example, umeenda club mtu kashusha madolime, wewe unatakiwa umfanye mtu mwingine atamani kushusha dolime.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
So kuna namna unatakiwa utengeneze ile cloud, kila mtu aseme da, if I have money I should buy these bottles.
Yeah. Yeah.
Lakini sio kwamba tajiri fulani sijakuzoea hivyo, imeweza imekauka. Come on man. No, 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 no.
Alright, S1RHOLLY, mbali na kuhype ulikuwa unacheza pia, shakuona kwenye ngoma ya kama supu ya Jaiva yuko pamoja na Mario, nilikuona wanangu kina Chino tunatoka Batan, ulikuwa unapiga pande pale mzee, noma kubwa, unaimba pia.
Yeah. Yeah. Back then. Yeah.
Nimekuona upo kwenye ngoma ya Sanjacom, nimekuona kwenye track ya Billnass na ngoma zingine mbalimbali.
Yeah.
Nini plani kwenye mziki wako hasa kwenye eneo hilo pia la kimataifa, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunaimiss zaidi kibongobongo nowadays? Ndani tumedominate kinoma, tunataka watu ambao watatupeleka international.
My brother, me, I'm coming hard on the music.
All
And big time shout out to my team, The Upgrade.
Yeah.
I think mazuri yanakuja.
Hakika.
right.
Definitely umesikia Kampokonya, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
The way it sound, huwezi kuniambia haitapata nafasi nje ya nchi.
Mm. Yeah, kabisa. International sound.
Ukisikiliza my song, oh my God, yani huwezi kusema hii ngoma haiwezi kupewa sikio nje ya nchi.
Mm. Mm.
Yeah, for sure.
Starting from production and the marketing wise.
Yeah.
So big time shout out to my team, and this is my manager.
All right.
So we are moving.
Mm. Bana, naitwa Mkali S1RHOLLY, alifika hapo japo kwa kuchelewa, lakini fresh. Tumepigania mastori mengi zaidi, katupa knowledge ya vitu vingi kuhusiana na hyping. Tuna hope kwamba siku nyingine tutakuwa naye hapa mapema na tutapiga mastori mengi zaidi.
Story nyingi, yeah, for sure.
Flavor hii hapa, tuna la ziada. Mimi nakuacha na mkwaju unaitwa Oh My God kutoka kwa S1RHOLLY, yuko na Pitch Black kutoka South Africa, eh? Au sio?
Yeah, all the way from South Africa, my brother.
Huyu tutamkosa, unajua huyu bwana.
Ibada endelea ku
Tumkumbatie kama taifa.
International way. Ah, kabisa tunu, yeah?
Hii tunu hii, maanake watu kama wakikasirishwa kwa kama Simba tu, mimi naweza nikaenda kuomba uraia Kenya, nikaenda zangu South Africa kaishi.
Wanaondokaga tu. Kabisa. Hakika. Ibada kesho pia ni siku inayofuata hapa inaitwa Flyover.
Ndio.
Amy Jovin atakuwa hapa, lakini pia yupo na